Bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache, nikukaribishe popote pale ulipo mwanafamilia wa Dost Media tuweze kuangaza habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kujitokeza, kwa sababu tunajua huu ni wakati wa kuvuna ulichokipanda kwa upande wa wachezaji katika msimu uliopita. Kama ulifanya vizuri, basi jua vilabu mbalimbali vitakuwa vinakuhitaji ili uweze kuitumikia klabu nyingine ama uweze kukunja mpunga mzito kweli kweli, kwa sababu kama umefanya mambo mazuri, tunajua kwamba timu haiwezi kukubali wewe kuachana na wewe ukajiunge na klabu nyingine wakati wewe ni mtu muhimu katika klabu hiyo. Basi sasa hivi ni wakati wa wewe kupata tetesi za usajili kunako barani Ulaya. Mchezaji gani anawaniwa na timu gani? Hapa ndo sehemu sahihi pa wewe kupata, na habari hizo zote zimekusanywa na Maunga Junior na kuweka katika package moja na kukuletea hapo hapo ulipo. Kikubwa ni kitu kimoja tu kwamba kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa Dost Media, na kadri siku utakavyozidi tunakuwekea update zetu na matukio mbalimbali ya kimichezo ili uweze kupata na kufurahia. Sasa moja kwa moja tukaangazie tetesi ambazo mimi siku ya leo nimekuandalia ili uweze kuzipata. Moja kwa moja tunafika pale West Ham. Bwana, West Ham imekataa dau la pauni milioni 50 iliyowasilishwa na Tottenham kwa ajili ya kumsajili mshambuliaji raia wa Ghana Mohamed Kudus ambaye ana umri wa miaka 24. Bwana, kama ni hivyo ulivyosikia hapo kwamba hawa West Ham wameweza kukataa kitita hicho ambacho kimewekwa. Miamba inasema bado tunamhitaji Mohamed kwa ajili katika msimu wa mwaka 2025 2026. Je, takwimu zake huyu bwana Mohamed katika kikosi cha West Ham katika msimu uliopita? Kwenye Premier League amecheza mechi 32, lakini ameweza kufunga mabao matano na ameweza kutoa assist tatu pekee. Kwenye EFL Cup amecheza mechi mbili, katika mechi mbili hizo hajaweza kufunga goli la aina yoyote, lakini pia ameweza kutoa assist moja. Kwangu mimi, kwa hizi takwimu, mchezaji ama mshambuliaji kama Mohamed Kudus kucheza michezo 32 alafu kufunga mabao matano na kutoa assist tatu, sioni kama West Ham inaweza, yani ni wakati sahihi wa kuendelea kubaki na mchezaji kama huyu kwenye michezo 32 anafunga mabao matano na kuweza kwa assist tatu. Kwa hiyo kwa ujumla tunaweza kusema kwamba katika magoli ambayo yamefungwa na West Ham katika msimu ambao umepita, bwana Mohamed Kudus ameweza kufanikiwa kuisaidia timu hiyo katika mabao nane pekee. Mabao manane maana yake amefunga mabao matano na yeye ametoa pasi za usaidizi ngapi? Tatu. Kwa hiyo yani kwenye Premier League wewe unacheza, mshambuliaji anacheza michezo 32 unafanikiwa kushinda mabao matano. Kwangu mimi sioni kama ni wakati sahihi kwa upande wa West Ham kuendelea kubaki na mshambuliaji huyu, isipokuwa kwamba wampe tu nafasi akaangalie changamoto nyingine katika klabu hii ya Tottenham Hotspur ambao wao wameweka dau la pauni milioni 50 ili waweze kuhitaji huduma ya Mohamed Kudus. Tukiachana nao bwana, tukitoka hapo tunafika pale Arsenal. Bwana, Arsenal ina matumaini ya kumpata mshambuliaji raia wa Brazil anajulikana kama Rodrygo kwa pauni milioni 70. Mchezaji huyo mpaka hivi sasa ana uhakika wa kusalia katika klabu ya Real Madrid kwa sababu kocha ambaye ameweza kuingia sasa hivi Xabi Alonso, nafasi yake anaiona ni ndogo kweli kweli kutokana na mfumo ambaye ameingia. Basi hawa miamba Arsenal wana nafasi hiyo ya kwenda kumsajili Alonso, na inasemekana kwamba hiyo ofa imetumwa moja kwa moja katika klabu ya Real Madrid. Takwimu zake zipoje huyu Rodrygo mpaka katika msimu wa mwaka 2024 2025 ameitumikia Real Madrid? Takwimu zinasema kwamba kwenye La Liga amecheza mechi 30, amefunga goli sita na ameweza kuasisti tano. Kwenye Super Cup amecheza michezo miwili na ameweza kufunga mabao mawili pekee. Kwa takwimu kama hizi na namna Real Madrid ambayo anacheza, kwangu mimi ni wakati sahihi kwa mchezaji huyu kwenda kutafuta changamoto kwenye sehemu nyingine, na kama inavyoelezwa kwamba kocha mpya ambaye ameweza kujiunga na klabu hiyo Real Madrid aweze kumpa nafasi huyu mchezaji Rodrygo. Kwa hiyo kwangu mimi akiweza kujiunga na klabu ya Arsenal ni wakati sahihi kwa upande wake, lakini pia Arsenal nao watakuwa wamepata mtu sahihi kwa wakati huu, kwa sababu tunajua mchezaji unavyotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, cha kwanza unaweza kukutana na watu wengine tofauti, unakutana na kocha mwingine, lakini pia unaweza kukutana na hali ya hewa tofauti. Kwa hiyo unawezekana ukatoka Real Madrid ukaenda Arsenal ukaenda kufanya mambo makubwa kweli kweli, kutokana na namna ya ligi, namna ambavyo inachezwa, lakini wachezaji ambao unaweza kukutana nayo. Lakini pia unaweza ukatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine ukakutana na hali tofauti. Kule ulikotoka kulikuwa kubaya, lakini na huku ukaja ukaweza kuja ukawa na mfumo mbaya kweli kweli.
Lakini all in all kwamba Arsenal wameweza kutuma hiyo pauni milioni 70 kwa lengo la kuhitaji saini ya Rodrygo. Lakini ukiachana hapo, tunatua kwa Manchester United, mashetani wekundu hawa, baada ya kupitia wakati mgumu kweli kweli katika msimu ambao umepita, unaweza kusema kwamba wamponea chupu chupu kushuka daraja. Bwana hawa inataka pauni milioni 25 ili uweze kumwachia Jadon Sancho ambaye ana umri wa miaka 25, huku klabu ya Juventus ndiyo klabu pekee ambayo inaonyesha nia ya kuweza kumsajili winga huyo, na inaelezwa kwamba Sancho amesema yuko tayari hata kupunguziwa mshahara wake ili aweze kujiunga na Juve katika msimu wa mwaka 2025 mwaka 2026. Kwa hali tu ilivyo, hata kama mimi ndio ningekuwa Sancho, lazima ningekubali kuondoka katika klabu ya Manchester United na kuweza kwenda kutafuta changamoto nyingine, kwa sababu msimu uliopita hali si hali, na takwimu zake katika msimu uliopita kwenye Premier League amecheza mechi 31. Katika mechi 31 amefunga mabao matatu pekee na kuweza kutoa assist, pasi za usaidizi zile pasi 4. Kwa hiyo kwa ujumla kwenye mechi 31 huyu Sancho ameweza kuisaidia timu ya Manchester United magoli 7, kwa sababu yeye mwenyewe amefunga mabao matatu na ameweza kutoa assist ngapi? 4. Rekodi hazivutii hata kidogo, lakini kwangu mimi naweza kusema kwamba kwa uwezo aliokuwa naye Sancho na namna ambavyo namfahamu Sancho, anaweza katoka katika klabu ya Manchester United akaenda Juve na akaweza kufanya mambo makubwa kweli kweli, kwa sababu uwezo unaye, lakini umri pia unaruhusu, na ukiona mchezaji mwenyewe ameruhusu kabisa aweze kupunguziwa mshahara wake kama akiweza kujiunga na klabu ya Juve, unaona namna gani ambavyo amechoka kuitumikia klabu ya Manchester United. Wewe kwa namna ambavyo unaona, unafikiri kwa wakati huu ni wakati sahihi kwa mchezaji kama Sancho kuachana na klabu ya Manchester United ili aweze kujiunga na Juve? Ukiniuliza mimi nitakwambia ni wakati sahihi kwa yeye kuondoka kwa hali ilivyokuwepo pale katika klabu ya Manchester United. Bana, ukiachana na hiyo Jadon Sancho kuhitaji kuondoka katika klabu hiyo ya Manchester United, tunabaki hapo hapo katika klabu ya Manchester United. Bwana, Manchester United hawa wanatengeneza timu, unaweza ukasema hivyo, na sasa hivi imekita kambi kwa mshambuliaji wa Aston Villa Oli, na mpaka hivi sasa inaelezwa kwamba Aston Villa inahitaji pauni milioni 60 ili uweze kumwachia Oli ambaye yeye takwimu zake zinaeleza kwamba kwenye Premier League amecheza mechi 38, katika mechi 38 ameshinda mabao 16 na kutoa assist 8. Kwenye UEFA amecheza mechi 12, amefunga goli 1 na ameweza kutoa assist 4. Kwa takwimu hizi kwangu mimi ni wakati sahihi kwa mchezaji kama Oli kujiunga na klabu ya Manchester United, japokuwa anapitia magumu. Faida kubwa ambayo anaweza kuipata Oli kwa klabu ya Manchester United kwamba Manchester United anaikuta kwamba ina mvurugiko, kwa sababu kila mchezaji ana fight ili aweze kuonyesha katika msimu ambao unafuata, kwa sababu watasajili wengi kutokana na hali halisi iliyokuwepo kwamba wao wamepitia msimu mbaya katika msimu uliopita. Kwa hiyo kwa wakati huu unavyokuja mshambuliaji kama Oli na unahitaji na wewe ujitengenezee kijiji chako, inaweza ikawa ni advantage kwa upande wake, tofauti na kutoka Aston Villa kwenda kwenye klabu ambayo unakutana na mshambuliaji typical ambaye yeye amejitengenezea jina lake kwamba hapa mimi ndio mimi. Lakini mwamba Oli akitoka Aston Villa akafika Manchester United itamsaidia kwa yeye kama mchezaji kujitengenezea jina na kutengenezea upana wake mwenyewe. Yani kikosi unaenda pale unakuta kikosi chote kipya. Yani mwamba wewe onyesha nguvu zako ulizokuwa nazo, umshawishi Ruben Amorim ili aweze kuingia moja kwa moja kwenye first 11. Kwangu mimi ni wakati sahihi kwa mchezaji kama huyu, na takwimu kama ambavyo zinaeleza kwenye Premier League kucheza mechi 38 na kuisaidia timu yake kufunga mabao 16 na kutoa assist 8. Kwa hiyo in general amesaidia magoli 24 ambayo yamefungwa na Aston Villa katika msimu uliopita. Nini maoni yako kati ya hizi tetesi zote ambazo nimekuletea mpaka wakati huu? Unafikiri nani aende wapi, na katika sajili zote ambazo sasa hivi zinaendelea, mchezaji gani wakati sahihi kujiunga na timu husika? Kama
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naite bambo lile pundi ngomi kwa mfyubadi bosi luzilo semagula zinkonge na zinkonge ni zibu zichwalo au ni utitino salendo. Chondi chondi popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe kama foda.